Naam, mpenzi msikilizaji wangu wa Mwinula TV, kwa mara nyingine tena tunakwenda kuangalia simulizi yetu ya Adelina, na sasa tupo katika sehemu ya pili. Hivyo ni kukaribisha tu katika chaneli yetu hii ya Mwinula TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia ili kuendelea kupata mwendelezo zaidi. Basi nikukaribishe, na hapa ndipo ilipoishia. Yalikuwa ni maneno ya kejeli, lakini wakati tabasamu zikiwa zimechanua usoni mwa wanaume hao, ghafla walisikia kishindo upande wa mlangoni, maana eneo hilo lilikuwa ni katika jumba kuukuu ambalo likiendelea kutengenezwa kwa muda mwingi sana. Tuendelee sasa na simulizi yetu ya Adelina kwa sehemu ya pili. Karibu mpenzi msikilizaji wangu. Kishindo kile kilimfanya John na wenzake kugeuka na kutazama ni kipi ambacho kimejiri, lakini walistaajabu kumuona Sadiki ambaye alikuwa akiwatazama huku mikono yake akiwa ameikunja mbele ya kifua chake. Hakuwa na hofu wala wasiwasi usoni mwake, maana vitendo kama hivyo kuviona kwake ilikuwa ni kawaida sana. Sadiki, umefuata nini hapa? Kama unahitaji kujiunga na sisi, muda ndio huu, hujachelewa. Tumepata mtoto mkali sana leo. John aliongea huku akimsogelea Sadiki ambaye hakutaka kusema kitu. Alipiga hatua kadhaa mbele mpaka alipo Ramla na kumtazama kwa muda kidogo. Kisha alimpatia mkono na kumuinua. Lakini wakati yote hayo yakiendelea, John na wenzake walikuwa wakitazama tu. Sadiki, unataka kufanya nini? Unajua jinsi gani tumepata taabu mpaka kumpata mwanamke huyu, alafu unakuja kumchukua kiurahisi tu hivyo, hata tujatimiza lengo letu. John aliongea kwa kufoka, kisha alisogea mpaka mbele ya Sadiki na kusimama. Naomba unipishe John, kwa sababu sijaja hapa kubishana na mtu. Nafikiri unanijua akili yangu vizuri jinsi ilivyo, na kuomba niende kistaarabu, ila kama utataka nianze vita pia naweza kufanya hivyo. John hakuwa na ujanja tena, ilimbidi awaamuru wenzake waende zao, ila alikuwa ni mwingi wa hasira sana. Lakini kwa upande wa Sadiki alimkamata vyema mkono Ramla na kuondoka zao, na muda wote Ramla alikuwa haelewi wanaelekea wapi na kwa nini Sadiki alimpatia msaada. Pia ilikuwaje akafahamu mahali pale? Hayo yote yalikuwa ni maswali kichwani mwa Ramla. Hakuna sehemu nyingine ambayo Sadiki alimpeleka Ramla zaidi ya nyumbani kwake. Alimwandalia chakula kisha alimpatia sehemu ya kulala. Lakini kwa muda wote Ramla alikuwa na mengi ya kufahamu juu ya Sadiki. Samahani kaka yangu, eti unaitwa nani? Alivunja ukimya na kumtupia swali Sadiki ambaye alikuwa bize kwa kuchezea simu. Baada ya swali hilo, aliweka simu yake pembeni na kumtazama Ramla ambaye alionekana mwenye wasiwasi sana. Hakutaka kumjibu, aliinuka na kutoka nje ambapo alikaa kwa dakika kadhaa hivi. Mwisho alirejea akiwa na simu mkononi mwake, ambapo alimpatia Ramla na kumtaka aingize namba ya simu ya mwenyeji wake. Ni sawa, nitaandika hiyo namba, lakini sidhani kama dada yangu atakubali kuongea na mimi. We andika tu, alafu mimi nitaongea naye. Ramla hakuwa na jinsi tena, aliandika namba kisha alimpatia Sadiki ambaye aliitazama na kupiga, lakini majibu yalirudi namba haipatikani. Hiyo ilimfanya achoke sana. Hakukata tamaa, alipiga tena na tena, lakini jibu lilikuwa ni lile lile la watu wa hudumu kuwa namba haipatikani. Namba haipatikani sasa. Nilikuwa nahitaji kufahamu endapo kama nitakupatia nauli, unaweza kurudi kwenu?
Maana huyu mwenyeji wako nahisi hana habari na wewe, kwa sababu kama angekuwa anahitaji uwepo wako lazima angekutafuta. Hata mimi nahisi hivyo kaka yangu, lakini kama utanisaidia nitashukuru sana. Basi sawa, pumzika, kesho asubuhi nitakupatia nauli, utaenda zako, lakini pole sana kwa yaliyokukuta. Ramra hakuwa na kingine zaidi ya kushukuru, maana kupata mtu kama Sadiki katika zama za sasa ilikuwa ni nadra sana. Basi baada ya kupata chakula alipanda kitandani na kuutafuta usingizi japo kwa taabu sana, lakini mwisho ulimchukua na kumpeleka ulimwengu mwingine kabisa. Turudi kwa upande wa Adelina. Baada ya kugombezwa na kupigwa vibao kadhaa, alipitiwa na usingizi. Ukizingatia na pombe alizokunywa, ilikuwa ni rahisi kuupata usingizi mpaka ilipotimu majira ya saa 8 za usiku, ambapo aliamshwa na mwito wa simu. Alijiinua kiuvivu huku mwili wake ukiwa mchovu sana, na wakati huo pombe ilikuwa tayari imeanza kupungua kichwani kwa kiasi chake. Alitazama simu yake na namba ambayo ilikuwa ikipiga. Namba ilikuwa ni ngeni. Alipokea na kusikiliza, lakini sauti iliyosikika upande wa pili ilikuwa ni sauti nzito ya kiumbe ambayo pia ilijaa uchovu wa usingizi. Ila kwa haraka Adelina alikuwa tayari ametambua mpigaji wa simu hiyo.
Hello mpenzi, unaendeleaje? Mbona kila nikipiga simu naambiwa namba haipo, shida ni nini?
Shida yako ni nini kwani Sebastiani? Si nilikwambia usinitafute tena? Kwa hiyo kukubroku haitoshi. Sasa umeamua utumie namba ya malaya wako ili tu unisumbue, sio? Adelina aliongea kwa kufoka sana. Aliongea kwa kigugumizi sana Sebastiani. Sebastiani aliendelea kuumauma maneno bila kueleweka. Mwisho Adelina alikata simu na machozi yakimshuka, maana alikuwa akimpenda sana Sebastian. Usiku huo uliisha salama sana, na siku iliyofuata katika nyumba ya Sebastiani aliamshwa baada ya kupigwa busu zito sana la kimahaba na binti mmoja mrembo sana ambaye alikuwa amevalia nguo fupi iliyoacha mapaja yake wazi. Mkononi mwake alikuwa amekamata mkoba na alionekana alikuwa na safari ambayo alikuwa akielekea asubuhi hiyo. Sebastian mpenzi, acha mimi nielekee kazini. Si unajua kazi hii ya wanasheria, kuna mteja naenda kusimamia kesi yake, kwa hiyo acha mimi niwahi. Alafu si unajua mpenzi wako ndio mida hii ya kuja, anaweza kuja hapa akanikuta ikawa balaa zaidi. Si umeona jana alivyotukuta klabu, ilikuwa ni balaa kweli, mpaka nilijisikia aibu. Haina shida Len, nakupenda sana tena zaidi ya sana, ila Adelina namfanya kama ngazi tu ya mafanikio. Si unajua kwao wana pesa sana, kwa hiyo acha nizivune tuje kula sote mpenzi wangu. Sawa mama eh? Wow, nakutakia bahati njema mpenzi. Reni baada ya kumwaga Sebastiani aligeuka na kuondoka zake, lakini wakati anaondoka tu, nyuma simu ya Sebastiani ilianza kuita, na alipotazama mpigaji alikuwa ni Adelina. Hii ilimfanya kutabasamu. Alipokea na kuweka sikioni. Hello mpenzi, umeamkaje na hali?
Hili silo la muhimu sana, ila naomba tukutane pale ambapo tunakutanaga kila siku. Kuna jambo nataka nikueleze.
Adelina hakutaka kuongea mengi zaidi. Baada ya kusema hayo, alikata simu na kumfanya Sebastian abaki kwenye mshangao mkubwa sana, maana haikuwa kawaida kwa Adelina kumpigia simu isichukue hata dakika 10 ikakatwa. Hakutaka kuwaza sana, aliinuka na kujiandaa Kisha safari ilianza kuelekea mahali ambapo ameambiwa na Adelina. Na kweli haikupita muda mrefu sana, ni kama dakika 10 hivi alikuwa amefika sehemu husika. Alipaki gari na kuteremka, kisha taratibu alijongea mahali mpaka katika gadeni iliyokuwa mbele yake, ambapo alimkuta binti amejinamia, ila alitambua kuwa ni Adelina. Hello mpenzi, habari yako? Mbona umekaa kinyonge sana? Shida nini jamani? Sauti ya Sebastian ilimwinua Adelina ambaye alikuwa tofauti siku hiyo, huku machozi yake yakiwa mekundu, na hii ilionyesha wazi hakuwa sawa siku hiyo. Alisimama na kumtazama Sebastian kwa muda, kisha aliingiza mkono kwenye mkoba wake na kutoa pete ya dhahabu. Aliukamata mkono wa Sebastian na kumkabidhi ile pete. Kisha alipiga hatua moja nyuma kuashiria hakutaka kuwa karibu na Sebastian tena. Najua unafahamu kwa nini nimekupatia hiyo pete. Sina mengi ya kusema, lakini nilikuwa naomba huu uwe mwisho wa mimi na wewe. Popote tutakapoonana, salamu tu, lakini sio vitu vingine. Adelina baada ya kusema hayo aligeuka ili kuondoka, lakini Sebastian alimkamata mkono na kumgeuza, maana alikuwa kama hajasikia vizuri kile alichokiongea Adelina. Hey, hebu subiri. Adelina, unajua nashindwa kuelewa. Hebu niambie, kosa langu ni lipi? Maana kama kuhusu usiku wa jana nimekuelewesha kuwa sina mahusiano na Leni. Sasa ni kipi kingine kinachokufanya ufanye haya yote? Sitaki kujua kama umerudiana na Leni au la, ila ndio nimefanya maamuzi kuhusu kunioa. Sahau tena. Kawaambie kabisa wazazi wako wasahau kuhusu mimi na wewe. Adelina siku hiyo alikuwa mkali kama simba, na baada ya kumaliza kuzungumza aligeuka na kuondoka zake. Alimwacha Sebastiani ambaye alibaki akimsindikiza kwa macho tu, huku akiuma meno kwa hasira, maana kama mipango yake imeanza kufeli mapema sana. Naam, baada ya kupambazuka, Sadiki alimsindikiza Ramra mpaka kituo cha magari. Alimpatia tiketi kisha alimsogeza mpaka lilipo gari husika, lakini kabla hajapanda alimshika mkono. Ulikuwa unatamani sana kujua jina langu. Naitwa Sadiki. Kwa hiyo naamini utakwenda ukiwa huna chochote ulichobakiza kwangu. Alitoa pesa kidogo na kumpatia Ramra ambayo ingemsaidia huko aendapo. Kisha aligeuka na kupiga hatua kadhaa, lakini sauti ya Ramra ndiyo ambayo ilimsimamisha. Nina ambacho nimebakisha. Nimebakisha shukurani tu kwako. Nakushukuru sana Sadiki kwa wema wako, na kwa hakika sitakusahau. Maneno ya Ramra yalihitimishwa na mkono hewani ukimpungia Sadiki ambaye aliishia kutabasamu na kugeuka kurudi nyumbani kwake ili kujiandaa kwenda kazini. Akiwa njiani, simu yake ilianza kuita na aliyekuwa akipiga alikuwa ni mama mwenye nyumba yake. Hakutaka kupuuzia, alipokea, lakini kabla ya salamu alikaribishwa na matusi mazito ambayo hata hakuyategemea.
Mpuuzi mkubwa wewe, yaani nakudai kodi, huu ni mwezi wa pili. Kila siku unanizungusha, alafu pesa ya kununulia malaya unapata na kulala nao. Kwa taarifa yako, nikija hapo nikute umetoa vyombo vyako nje, la sivyo unipatie pesa yangu.
Mama, tafadhali naomba nisikilize. Unajua sio kwamba nimeingiza malaya kama unavyofikiri, lakini ni stori ndefu sana ambayo kama nitaanza kusimulia.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako, ila ninachotaka ni kimoja tu, nikute tayari umetoa kila kitu chako, ila kinyume na hapo utanifahamu vyema mimi ni nani.
Hakutaka kuongea sana, alikata simu na kumwacha Sadiki kwenye dimbwi la mawazo. Ina maana kumsaidia Ramla tayari imekuwa tatizo, lakini aliamini lazima kutakuwa na mtu nyuma ya jambo hilo ambaye alipeleka umbea kwa mama mwenye nyumba wake. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwa Sadiki, na sio kwa Sadiki peke yake, hata kwa Adelina pia, ambaye alikuwa akiendesha gari kuelekea kwao huku akiwa mwingi wa mawazo njia nzima. Lakini hiyo ilikuwa ni hatari kubwa sana kwa upande wake. Alishtushwa na mwito wa simu. Alitazama mpigaji alikuwa ni rafiki yake kipenzi Esther. Alisimamisha gari kando na kupokea simu ile. Niambie Esther.
Nikwambia nini shoga yangu? Yaani hapa hata sielewi. Nasikia tayari umetibuana na Sebastian.
Ndiyo, kwani vibaya? Kama amekuambia kafanya vizuri, ila ukweli ndio huu. Kwa sasa sina mahusiano naye.
We usiniambie. Sasa ni kipi ambacho kimetokea au kumfumania nini? Maana yule naye kwa kushobokewa na wanawake hajambo.
Nitakusimulia baadaye, saizi nipo barabarani.
Aya, sawa, lakini kuna ujumbe kaniambia nikupe, maana kanipigia simu anafoka kweli. Anasema endapo atakukuta na mwanaume yoyote au kama utaanzisha mahusiano na mwanaume mwingine, basi kinachofuata atamfanya kitu kibaya sana huyo mwanaume.
Taarifa hizo zilimfanya Adelina acheke sana. Kisha hakutia neno zaidi, alimuaga Esther na kukata simu. Ila kwa upande fulani alijawa na hofu, maana alikuwa akijua vyema akili ya Sebastiani na wivu wake. Na taarifa za kuachwa kwa Sebastiani alizipeleka kwa wazazi wake, na bila kuchelewa walipiga simu kwa wazazi wa Adelina. Taarifa hizo ziliwashtua kwa kiasi kikubwa sana.
Hebu tulia Mr. Johnson. Unajua binti yangu hawezi kufanya kitu kama hicho, na unafahamu jinsi gani anampenda sana mtoto wako. Kwa hiyo ni vyema ukatulia ukamuuliza kijana wako vizuri sana.
Unajua Mr. Sanga nakuheshimu sana, na tulikubaliana tuunganishe familia zetu ziwe kitu kimoja ili uwe rahisi kushirikiana kwenye biashara. Sasa habari hizi zinanivuruga kabisa, na mwaliko tumeanza kutoa.
Okay, usijali mzee wangu, kaa na mtoto wako na mimi nitakaa na binti yangu ili tutatue tatizo hili ambalo linakwenda kuwa aibu kubwa sana.
Mr. Sanga baada ya kukata simu alitafuta namba ya binti yake na kumpigia, lakini simu iliita bila kupokelewa. Na upande wa Adelina, wakati simu inaita hakuisikia kabisa. Akili na mawazo yake vilikuwa mbali sana, hata umakini ulikuwa umepotea kabisa barabarani. Ni mwendo wa kilomita kadhaa hivi akiwa ameshikilia usukani. Ghafla alistaajabu kumwona mvulana ambaye alikuwa akivuka barabara. Alikuwa ni mtanashati na mwenye kuvutia sana, lakini hali ya mwonekano ya mwanaume yule alionekana kama ni mtu mwenye mawazo mengi sana. Hivyo hata uvukaji wake wa barabara ulikosa umakini. Lilikuwa ni tukio la ghafla sana ambalo hata Adelina alibaki haelewi afanye nini. Gari yake ilikuwa kwenye mwendo kasi, na bahati mbaya zaidi ilikuwa akimwelekea yule kijana. Alijitahidi kupiga honi na hata kukamata breki kwa kadri ya uwezo wake, Lakini juhudi zake ziligonga mwamba kabisa. Lakini mwisho kilisikika kishindo kikubwa sana, na hata baadhi ya watu walioko pembeni mwa barabara walistaajabu kwa tukio hilo ambalo lilitokea hapo. Wapo waliomtaja Mungu na hata wengine kupiga kelele huku wakishika vichwa vyao kwa mshangao. Naam, itaendelea. Mpenzi wangu wa Mwinula TV, unafikiri ni nini kinafuata hapo? Maana mambo ni moto sana. Tumeona Sebastiani akiwa tayari ametupiwa virago na Adelina, huku wazazi wakiwa kwenye mshangao mkubwa sana. Lakini upande wa Adelina amepata msuko msuko. Sasa je, ni kipi ambacho kimetokea? Na ni vipi kwa upande wa Sadiki pamoja na mama mwenye nyumba yake? Hayo yote utayapata sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua wa Adelina. Ni mimi msimulizi wako Elibariki Sangaulimle.